Mahakama ya Hakimu Mkazi wilaya Kigoma imemhukumu kwenda jela miaka 2.5 daktari feki aliyefoji vyeti vya shahada ya kwanza ya udaktari kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na kufanya kazi za kidaktari katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu ikiwemo kufanya upasuaji. Kesi hiyo ambayo ilikuwa na mashahidi 7 upande wa mashtaka imeeleza mshtakiwa Maxmillian Martin alifanya kazi ya udaktari upande wa kutoa dawa na upasuaji na kuwa moja ya shahidi alilazimika kwenda kutoa taarifa kwenye vyombo vya usalama baada ya kuona wagonjwa wengi anaohudumia wanapoteza maisha. Daktari huyo alifoji cheti cha shahada ya kwanza, cheti cha mafunzo kwa vitendo kutoka hospitali ya rufaa ya Muhimbili na cheti cha Baraza la Madaktari Tanzania, ambapo hakimu mkazi mfawidhi wa wilaya ya Kigoma Kenneth Mutembei amemhukumu kwenda jela miaka 2.5. Awali mshtakiwa huyo kabla ya hukumu aliomba mahakama kumpa kifungo cha nje kutokana na matatizo ya uti wa mgongo pamoja na kutegemewa na familia ya watoto 4 pamoja na mke wake kuwa mgonjwa pia. Kwa update mbalimbali tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Abdallah Nganzi.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony, na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.